Kampuni ya Kanye West ya YEEZY LLC mwezi Januari mwaka huu alifungua maombi ya kupata kibali cha kuwa mmiliki wa logo ambayo itakuwa ni kitambulisho kwa kampuni hiyo itakayotumika kwenye mavazi kama t-shirts, viatu, nguo za ndani, furniture, pia mapambo ya ndani na hata kwenye shughuli za mahoteli. Logo hiyo ni kama mwanga wa jua unaomulika huku ikiwa design kama vidoti vitatu kwenye mistari 8. Sasa Page 6 wanaripoti kuwa kampuni ambayo inajihusisha na umiliki wa maduka makubwa yani hypermarkets, grocery stores na departments itwayo WALMART huko nchini Marekani imefungua shtaka kwenye ofisi zinazohusika kutoa vibali vya umiliki wa biashara na brands yani trademark kwa madai ya kuwa logo ya YEEZY ya Kanye West inafanana na logo ya kampuni yao ya WALMART ambayo wamekuwa wamiliki wa logo hiyo kwa miaka 13 sasa. Msemaji wa kampuni ya WALMART amesema kuwa walijaribu kuzungumza na Kanye West kuhusiana na hilo lakini hakujibu chochote na kuwa kufanana kwa logo hizo kibiashara kwa itakuwa ni mbaya sana kwani itawachanganya sana wateja wao. Ameenda mbali kwa kudai kuwa logo ya YEEZY ilitengenezwa kwa lengo la kuishusha hadhi kampuni yao. Kwenye shtaka hilo ameomba logo ya YEEZY isimamishwe, yani isitumike, kwani wao wamekuwa wakitumia kwa muda sana tangu mwaka 2007 na kuwa since then imekuwa maarufu kwa watu wengi, wanajua kuwa ni WALMART company ambayo inaitumia kwa muda kwenye bidhaa zao na hata huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Utofauti kidogo wa logo hizi mbili ni kuwa WALMART Company kwenye logo yao mchoro wao wa mwanga umetumia mistari na logo ya YEEZY ya Kanye West wameweza kutumia vidoti kwenye huo mchoro. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.